Now, youth who are involved in poaching and livestock theft in the counties of West Pokot, Turkana, Samburu, and Narok have reformed and renounced those behaviors. Anita Jespon, a sponsor of Mara Vision Services who led the reform program at the event held in Laikipia County, said the youth should be made aware of the negative effects of stock theft to forge peace and cohesion in the North Rift region.
Ni vizuri kama tutakuwa na mikutano because tumekuwa na mkutano hapa Laikipia na bado tutafanya zingine ili tuhakikishe ya kwamba hii Warani wanaendelea na hii peace. Hata saa hii tunapanga hata kuchukua hawa Transmara April, mkutano kubwa ya kuonyesha kwamba uwe wao pamoja.
Walikuja kutueleza neno la Mungu na kuleta pia madarasa ya Warani kusoma. Na kupitia hiyo kusoma walikuwa wanatufunza vitu vitatu. Hiyo ni neno la Mungu na basic education, yani hiyo ya kujua kusoma na kuandika, na pia walikuwa wanatueleza vile unaweza ishi maisha yako bila, yani ukijitegemea wewe mwenyewe bila kuenda kuiba.
And once these guys started learning about things in the Bible, they're like, stealing and killing is a sin. No one has ever told us this. They said, we've been praying for decades for someone to teach us about God, and you just came.